Asante sana kwa kujiunga nasi tena hapa viwanjani Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja tuangalie yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali, na tukianzia kule Mtwara, kocha wa Ndanda FC Meja mstaafu Abdul Mingange atamba kuendelea kupata matokeo mbele ya KMC katika uwanja wa Nangwanda sijaona hapo kesho, na timu ya Namungo itawaalika Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom utakaofanyika katika uwanja wa Majaliwa kule Lindi. Wakati huo huo, First Choice imetangaza mbio maalum za Tunywe Maziwa Marathon kuhamasisha watu kunywa maziwa zitakazofanyika Jumapili. Taarifa kamili anakuja naye hapa Fatuma Alikwata.
Kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara, kocha wa Ndanda FC Meja Abdul Mingange amesema na matumaini makubwa ya kikosi chake kuibuka na ushindi dhidi ya timu ya KMC. Mingange anasema kwa muda mfupi amejitahidi kukibadilisha kikosi hicho kiuchezaji na sasa anaridhishwa na kiwango cha wachezaji wake.
Kwa sababu kwanza nimeanza kukaa na timu muda sasa unakuwa karibu miezi 2 sasa, kwa hiyo wanaanza kuelewa kile ninachokitaka, na kama ninavyozungumza kila siku kwamba hii timu haikupata muda wa matayarisho. Wakati mwalimu amesajili alikaa naye wiki moja tu afu mashindano akaanza. Kwa hiyo timu ya namna hiyo inakuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo mimi nikaanza na kuwafundisha huku tunacheza mechi. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye kiwango kizuri, physical wako kwenye kiwango kizuri na wanajaribu kuelewa kile ninachokitaka mimi.
Katika hatua nyingine, kocha huyo akaeleza changamoto ya ufinyu wa wachezaji katika timu hiyo, huku mlinzi Hemedi Koja akieleza sababu za kupata matokeo mabaya siku za nyuma kabla ya sasa kukaa sawa.
Nasumbuka sana na idadi ya wachezaji nilionao, na kikundi kidogo sana. Kwa hiyo ninapopata majeruhi inakuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini timu inaanza kucheza vizuri na wapenzi wetu sasa hivi wameamka, wanawasapoti wachezaji, wanakuja kwenye mazoezi, wanakuja kwenye mechi, na hilo ni jambo bora kwa sababu kuingia kwao wanaongeza kipato kwenye timu yetu.
Kikweli timu ilisajiliwa karibia asilimia 80 naweza kusema wachezaji wote walikuwa ni wapya, sio na muunganiko ikatokea katikati, mambo mengi, kocha akaondoka, tukawa hatuna kocha mkuu kwa muda mrefu. Maana ndio ilisababisha pia na pia mambo ya mpira pia tukaa vizuri. Kwa hiyo tukajipanga, nadhani mpaka sasa hivi tumekaa vizuri, sio.
Katika michezo 23 iliyocheza timu hizo kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ndanda imevuna pointi 23 ikiwa kwenye nafasi ya 15, huku KMC wakiwa nafasi ya 17 na alama 21. Wakati hayo yakiwa hivyo mkoani Mtwara, kule mkoani Lindi kutakuwa na mchezo kati ya wenyeji Namungo dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Majaliwa.
Tunakwenda kupambana kutafuta pointi tatu. Mchezo wa mpira siku hizi umebadilika, hakuna jina la Simba, Yanga wala Azam. Kila unavyokwenda mtu anavyojiandaa ndio jinsi gani anavyoshinda. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tunajiandaa vizuri kwenda kupambana huko, na mwalimu Sewaba sio mgeni na hapa Lindi. Lindi anafahamu, lakini kwa Ruangwa ni kwamba yeye na timu yake ndio mara yetu ya kwanza kwenda Ruangwa. Lakini
Na kampuni ya First Choice inayojishughulisha na usambazaji wa maziwa hapa nchini inaunga mkono kampeni ya taifa ya unywaji wa maziwa kwa kufanya mbio maalum za kuhamasisha.
Tumeandaa tamasha hili la unywaji wa maziwa katika viwanja vya The Greens hapo Oyster Bay tarehe 23 kuanzia saa 12 alfajiri mpaka kwenye mida ya saa 5.
Tutatoa t-shirts, tutatoa medali kwa washiriki wote, lakini pia kutakuwa na zawadi mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali wa maziwa, pamoja na kwamba mbio zimefadhiliwa na First Choice.
Asante na Mbwana Samatta, mshambuliaji huyu wa Aston Villa, uwezo wake umewashangaza sana wachezaji wenzake wa Aston Villa. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Master Tindwa.
Huku akizoea mazingira na mikiki mikiki ya ligi mpya baada ya kujiunga na klabu ya Aston Villa akitokea KRC Genk ya Ubelgiji, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta ametokea kuwashtua wachezaji waandamizi wa klabu yake mpya kwa uwezo anaoonyesha mazoezini. Taarifa ya jarida la kila siku huko Birmingham, mji uliopo makao makuu ya Aston Villa, The Birmingham Mail, inasema kuwa Samatta amekuwa akiwashangaza wachezaji wenzie ambao hawakutegemea kuona uwezo kama wa Samatta, mchezaji toka Tanzania. Nahodha wa Aston Villa Jack Grealish, beki wa kutumainiwa wa timu hiyo ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya England Tyrone Mings, pamoja na mchezaji mwingine Ezri Konsa, wanasema kuwa wanataraji makubwa toka kwa Samatta kwa kile walichokiona mazoezini. Samatta ambaye alifunga bao lake la kwanza kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi dhidi ya Bournemouth atapata nafasi wakati timu yake itakapocheza na Southampton katika mchezo wake unaofuata wa ligi kuu ya England. Hadi sasa Villa wako nafasi moja juu ya eneo la hatari la kushuka daraja, huku wakihitaji ushindi kwenye michezo inayofuata kujihakikishia nafasi ya kubaki ligi kuu baada ya kudumu kwenye ligi daraja la kwanza kwa misimu minne. Mashabiki wa Aston Villa kwa upande wao wamekuwa na matumaini makubwa juu ya Samatta.
ambaye amesema wanataraji kuona akifunga mabao mengi wakati mshambuliaji wa Brazil Wesley atakaporejea uwanjani.
Asante sana Master Tindwa kwa kuhitimisha viwanjani, halikadhalika kuhitimisha Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusolwa, tuungane tena hapa kesho saa 1:30 za usiku. Asante sana wewe kwa kuwa nasi, kwa kuwa miongoni mwa watu waliofanikisha Clouds Habari. Tukutane tena hapa kesho saa 1:30 za usiku. Shukran sana kwako Miayo Huseni, bila kumsahau Juma Kazumba. Kwenye dawati alikuwa Jerome Risasi akisaidiana na Azizi Kindamba. Shukran sana kwako, endelea kuitazama Clouds TV.